Ya kwamba mimi nasupportingi serikali. No, mimi mnajua 24/7 mimi ni chawa rais, sawa, na niko kabisa na support rais 100%. Na mimi ninajua na ninaamini ya kwamba Rais William Samoei Ruto lazima atahakikisha watu walifanya kitendo cha kinyama kama hii wote have been brought to book. Na mimi ninamwomba kama chawa wake, namwambia Your Excellency, hakikisha kila mtu amewekwa pingu, kuanzia kwa mtu mwenye aliona kwa macho akishikwa, mtu mwenye aliyeshuhudia kiwako, kila mtu ambaye alifanya, mwenye aliongoza chochote around huyo kijana, washikwe, wawekwe ndani, wafungwe maisha, waende wao pia wakikufa kama huyo, kwa sababu huyu mzazi anafikiria nini, anasikia nini? Sisi tumezaa, najua vile mzazi wake anasikia. Laiti watu wangekuwa wamemzunguka mzazi wake, wanamshika, wanaomboleza naye. Uchungu wa kupoteza mtoto ambao umemwona, umemlea, amekuwa mtu mzima, ametoka kama ni mzima, anaenda kukufa kwa mikono ya watu wengine, ni uchungu. I condemn na strongest word, na ninasema ya kwamba yoyote aliyehusika na kifo ya huyu kijana mdogo ashikwe, awekwe ndani. It is no longer about being a sycophant and supporting. No, it is about life has been lost. Life of a young man mwenye aliamka vizuri na akaenda kufanya shughuli zake na akashikwa na alafu pia nataka nikwambie kitu moja, kuna maaskari wengi ambao ni wazuri. 90% of police officers ni watu wazuri, lakini hawa rogue officers wenye wanafanya vitu kama hizo, wenye wanaharibia wenzao, they must be brought to book. Hiyo yani hakuna negotiation kama hiyo, hakuna negotiation kwa kitu kama hii. Na mimi ninarudia kwa kuambia ile kelele yenye mimi mlipiga, wanasiasa mlipiga kutoka Nyanza hapo, mlipiga kelele mingi. Hiyo kelele ndo tunataka mpige, muhakikisha kwamba justice imefanyikia.
Okay, ukimalizia tuliona.